Kwanini mara ya kwanza unafanya mapenzi na mwanamke au mwanaume unatakiwa uweze kufanya mambo haya matano? Nimeweza kusogezea sababu ambazo zinaweza zikakufanya au sababu ambazo unatakiwa uweze kufanya mambo haya matano kwa mara ya kwanza unapotaka kufanya mapenzi na mwanamke au na mwanaume. Ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama upo katika mahusiano na umekutana na mwanaume kwa mara ya kwanza katika swala la kufanya mapenzi au umekutana na mwanamke kwa mara ya kwanza, kuna vitu ambavyo unatakiwa uweze kuvifanya kwa sababu vitakufanya uweze kuonekana ni mwanaume lijali au uonekane ni mwanamke ambaye unajua kufanya mapenzi, kwa sababu kwa dunia sasa ni ngumu sana mwanamke kuingia katika ndoa bila kufanya mapenzi au na hata kwa upande wa mwanaume ni ngumu sana mwanaume kuingia katika ndoa bila kufanya mapenzi na wanawake tofauti tofauti. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo kwamba kwa mara ya kwanza lazima kama mpo katika mahusiano lazima uweze kufanya mapenzi, lakini kuna vitu ambavyo unatakiwa uweze kuvifanya kwa mara ya kwanza. Sababu ya ambayo unatakiwa kuweza kufahamu kwamba lazima jambo la kwanza lazima uweze kula na kushiba. Hii ni mojawapo ya sababu ambayo huwa inasaidia sana wakati wa kufanya mapenzi na mwanamke au na mwanaume. Unapokuwa umekula na kushiba, ni rahisi kuweza kuhimili mishindo aidha mwanaume aidha mwanamke katika kufanya mapenzi. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa ni kwamba lazima ule chakula ili uweze kusaidia kuweza kuhimili mishindo ya mwanamke au mwanaume. Na pia jambo la pili, kunywa maji. Hii pia ni mojawapo ya sababu endapo kama ni mara ya kwanza kuweza kufanya mapenzi lazima unywe maji mengi. Hii itakusaidia hususan kwa mwanaume kuwa na, yani katika mwogo wako kuwa na nguvu au kuwa na stamina ya kuweza kupampu vizuri kitumbua cha mwanamke. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo unatakiwa kulifanya ili uweze kupata hii sababu ambayo unaweza kuisema kwamba itakusaidia wewe mwanaume zaidi kuweza kuimarisha muogo, kuweza kupiga vizuri mwanamke. Na pia jambo lingine ambalo unatakiwa kuweza kufahamu kwamba kwa mara ya kwanza lazima ulifanye ni kwamba lazima uweze kumwandaa mwanamke ipasavyo. Usichomeke kama vile unafukuzwa, hapana. Unatakiwa uweze kumwandaa mwanamke ipasavyo. Hii husaidia kuweza kumfanya mwanamke aweze kuamini kwamba ana mwanaume lijali, kwa sababu kuna wanawake ambao wametoka katika mahusiano mengine kwa sababu ya kuumizwa wakati unapokuwa unafanya mapenzi. Yani unapokuwa unafanya mapenzi na huenda kwa wale ambao walikuwa wanatoka nao kimahusiano, huenda alikuwa anaumia wakati wa kufanya mapenzi. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza wewe mwanaume unapokuwa unataka kufanya mapenzi na huyo mwanamke, lazima uweze kumpapasa vizuri au uweze kumwandaa vizuri ili aweze kutengeneza uteute mwingi, hali ambayo itamfanya asiweze kupata maumivu. Na pia jambo lingine ni kwamba mwanamke na wewe pia unatakiwa uweze kumpapasa mwanaume. Itasaidia mwanaume kujua kwamba ana mwanamke gogo, yani lile mwanamke ambalo linalala kitandani alafu limetumbua macho. Yeye ataamini kwamba pia yupo na mwanamke ambaye anajua kufanya mapenzi. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya jambo ambalo huwa linafanya kwa nini uweze kufanya mambo ufanye hili jambo kwa mara ya kwanza, uweze kumfurahisha mwenza wako au mwanaume wakati unapokuwa unampapasa mwanaume. Na pia jambo lingine ni kwamba kwa mara ya kwanza usifanye staili ambazo zinaashiria kwamba wewe ni malaya, haijalishi mwanaume haijalishi mwanamke, kwamba kuna staili fulani ambazo hautakiwi kuzifanya kwa mara ya kwanza unapokutana na mwanaume au na mwanamke, kwa sababu ni staili ambazo huwa zinafanyika sana na watu ambao wamezoeana au na watu ambao ni malaya malaya, hususan watu wanawake wanaojiuza au wanaume wanawake. Kuna staili ambazo wakizifanya wanachukua jambo la kawaida. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza wewe upo katika mahusiano, hautakiwi kuweza kufanya hivi vitu kwa sababu au kufanya hii staili kwa sababu kufanya staili ambazo sio nzuri ambazo zinaweza kufanya kuonekana kwamba wewe ni malaya. Kwa hiyo nimeweza kusogezea kwa nini kwa mara ya kwanza unatakiwa kufanya mambo haya ili uweze kumfurahisha mwenza wako au uweze kumuenjoy mwenza wako mnapokuwa mnafanya mapenzi. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo unatakiwa uweze kuvifanya, na pia niweza kutaja sababu ambazo zinafanya uweze kufanya haya mambo kwa mara ya kwanza unapokuwa unafanya mapenzi na mwenza wako. Kumbuka pia kama unahitaji ushauri au video za kuweza kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 07 13 72 87 36. Kama upo nje Tanzania utaanza na jumlisha 255 7 13 72 87 36 ili uweze kujifunza kiundani zaidi na mambo mbalimbali ambayo lengo kubwa ni watu waweze kujifunza namna ya kuweza kufanya mapenzi. Asante, naitwa Isaac Kanyankole.